Hitmaker wa Komando au Mapopo kama wengi ambavyo wanapenda kuita, Mavokali ameingia kwenye headlines baada tu ya Diamond leo hii kutangaza kwamba tarehe 2 ya mwezi wa pili amemsaini msanii mpya kwenye record label yake ya WCB. Sasa nilikuwekea hiyo story hapa ambapo Diamond aliweka wazi mkataba kabisa ukionyesha pale picha ya kwamba tayari wameshaingia makubaliano na huyo msanii ambaye hakumtaja jina. Sasa kwenye peji ya Instagram ya Mavokali, yeye alichokifanya kwanza amefuta picha zote. Sasa hivi ukienda kwenye peji yake hakuna posti hata moja ambayo imebakia. Lakini pia kwenye Insta story ameandika tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023 deal done. Akaweka na kimoji cha tiki hapa. So hii imekuwa connected na kile ambacho amekifanya Diamond, kwa kuwa leo hii tarehe 2 ametangaza kwamba amemsign msanii, na wengi wamefikiria kwamba inawezekana Mavokali ndiye ambaye amesainiwa na WCB. That's why ameandika hiki ambacho amekiandika kwenye Insta story yake kwamba tarehe 2 ya mwezi wa pili deal done. Ukienda pia hata kwenye bio yake pale ameandika the future is real, ameacha tu hashtag Commando Remix, hashtag Mapopo na link ya video yake ya YouTube, au sio? Lakini kwa maana ya posti hakuna posti hata moja ambayo ameibakiza kwenye page yake. So he's ready kuanza maisha mapya, na pengine ikawa ni kweli kuwa tetesi hizi za kuwa yeye ndiye amesainiwa WCB zinaweza kuwa na maana kwa sababu ya uwezo wake mkubwa, na WCB siku zote amekuwa anatambulisha wasanii ambao talents zao ni kubwa sana. Mavokali amesha prove hilo kabla hata ya kuwa na record label yoyote ile. Umeona wimbo wake Commando ulivyoenda, umefanya vizuri sana duniani, sio tu Tanzania, duniani kote, au sio? Akafanya remix pia na Rayvanny, na wengi wakaanza kudhani labda ataweza kwenda next level na vitu vingine, lakini kwa hiki ambacho amekiandika hapa inaonekana wengi wameshaanza kufananisha kuwa pengine Mavokali atakuwa ndiye msanii mpya wa WCB, ingawa bado taarifa rasmi hazijatoka kama kweli msanii waliyemsaini leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni Mavokali. Diamond hajamtaja jina, ameweka tu hiyo picha ya mkataba kuashiria kwamba kuna new kid ambaye wanapanga kumtambulisha wao kama Wasafi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Unafikiri kweli Mavokali ndiye ambaye amekuwa signed WCB ama ni aje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.